Wakazi wa eneo la Kapedo hawajaona gari ya uchukuzi wa umma na changamoto katika kupokea huduma za kila siku kufuatia daraja ambayo imesababisha utovu wa usalama kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara yanayotekelezwa na majangili. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Darubini kutoka angani inayomulika eneo la Kapedo, kaunti ya Turkana, inaashiria mandhari ya kuvutia kufuatia milima, mabonde na miti ya kijani. Ila pia ukosefu wa maendeleo katika eneo hili ni bayana. Kinachoshangaza macho yetu mno ni kuwa tunaona tu magari mawili ya maafisa wa usalama katika barabara kuu ya Kapedo. Wakazi wanatuarifu kuwa kwa miaka 27 sasa hawajawahi kuona matatu au magari yoyote ya umma. Kisa ni maana utovu wa usalama.
Tumejulikana kwa lori, sio kwa basi, sio kwa Nissan, sio kwa private vehicles. Hatujui kuvaa safety belt. Sisi hatujui. Sisi ni watu wa lori na kushikilia kama askari.
So watu wakaona hakuna haja ukuwe na gari na hiyo gari haiwezi pita bila ukuwe na escort. So.
Daraja hili lililo katika hali mbaya mno ni mojawapo ya daraja hatari zaidi nchini. Ni katika daraja hili ndipo mamia ya watu wameuawa baada ya kushambuliwa na majangili. Kwa mfano, mnamo tarehe 17 mwezi wa Januari mwaka 2021, kamanda wa kikosi cha GSU Emadau Tebakol aliuliwa na majangili katika daraja hili.
Tumepoteza wazazi, tumepoteza watoto wadogo, tumepoteza wanawake, tumepoteza mpaka viongozi, machief, ma MCAs.
Kwa hivyo hiyo daraja kama ingekuwa kuna wataalamu kama wale Chinese wangeweza kubomoa hiyo daraja na kujenga upya, at least kuinua ama ile msitu iko hapo ipate kuondolewa kabisa, na mawe ile kubwa kubwa iko hapo ya ambayo inasababisha inaweza kuwa mavishoni ya wale wakora.
Tamausha zaidi ni kuwa wakazi hapa hawana budi ila kuhatarisha maisha yao kwa kutumia daraja hili, kwani ni barabara pekee inayoelekea eneo la Turkana Mashariki na njia fupi ya kufika jiji la Nairobi kutoka mtaa wa Lodwar. Njia mbadala ya kutoka Kapedo ni kupitia barabara ya Lomelo kuelekea na Peitom mpaka Lokori, ila eneo tambarare la Kasarani pia si salama. Ikumbukwe kuwa maafisa wa usalama 21 walipigwa risasi na kuuawa katika eneo hilo.
Nakumbuka askari wakimaliziwa hapa kwa daraja hii hapa, askari pamoja na wale watu walikuwa wamepanda hiyo gari.
Kazi wanaotegemea magari ya maafisa wa usalama yanazuru eneo hili siku za Jumatatu na Alhamisi pekee, ambapo wakazi hutoka na kununua vyakula pamoja na kuni, ila sharti wasisafiri zaidi ya mita 500.
There is a large ungoverned spaces in this region, in North Rift, where we don't have chiefs, we don't have ACCs, we don't have government presence, we don't have hospitals, we don't have schools.
Tulipozuru eneo hili la Kapedo kulikuwa na mkutano wa amani kati ya wanajamii ya Turkana na Pokot wakikumbuka mauaji tatanishi eneo la Suguta. Elizabeth Atieno, TV47.
Na mbali na taarifa yake Elizabeth Atieno, kuna makala mengine hapa.